Baadhi nikampa 100,000. Alikuwa na pikipiki ule ndugu. Tuliondoka siku moja saa 1 kama na nusu jioni, tukaondoka kuelekea, tukapitia njia moja inaitwa kupitia Bugomba, Bugomba A, Bugomba B, tukamaliza tukaingia mapoli reserve kabisa kule. Tulipofika kwenye saa 7 usiku tukapaki ile pikipiki. Akasema huko ndugu yangu hapataki kufika kwa kelele. Kwa hiyo tulianza kutembea, tukapaki ile pikipiki. Akasema hili eneo tumefika, lakini eneo hili chochote unachokiona hutakiwi kukichukua. Chochote unachokiona hutakiwi kukichukua. Njiani tukaanza kukuta gari, tulikuta magari, tulikuta pikipiki. Hapakuwa na basikeli kwa sababu huwezi kwenda kwa basikeli kule, ni mbali sana. Basi vitu tulikutana navyo ni gari, pikipiki vimepaki. Tuliondoka mpaka tulipofika eneo hilo. Tulikuta watu wengi, kila mmoja amekaa kwa utaratibu wake, kila huyu amekaa naye kwa utaratibu wake. Wenye kukaa vikundi kama wanajuana walikuwa wamekaa, wenye kukaa peke yao walikuwa wamekaa. Hapana mawasiliano ya simu kule, ni hivi hivi tu pako. Tulipofika basi tukaacha pikipiki yetu tukaanza kuondoka tunaelekea. Tulipofika kule, salamu yao iko salamu moja tu wanaosalimiana kule, naomba nisiseme. Tulipofika mwenyeji wangu aliingia. Alipofika pale kuna eneo tulibadilisha nguo, tukavua nguo, tukapewa nguo nyeusi. Yeye alivaa nguo nyekundu, ila mimi nipewa nguo nyeusi. Tukaondoka tena, safari ikaanza. Kikundi, tukawa kikundi sasa cha watu. Ila kila kwanza tulianzia kwamba tulipofika wakawa wanavaa wengine, wakivaa wanaenda, ila wakati wa kurudi hatuwaoni kama wanarudi. Linaitwa tena kundi jingine, tunavaa zile nguo tunaacha, wakati wa kurudi hatuwaoni kama wanarudi.
Na hizo nguo mlikuwa mnapewa na walikuwa wanapewa na nani?
Kuna upande wa kike, upande wa mkono wa kushoto kama unaenda, kwa sababu kwa kumbukumbu yangu tulikuwa tunaelekea magharibi, tunatokea mashariki. Kwa hiyo mkono wa kushoto alikuwepo mwanamke, mkono wa kulia alikuwepo mwanaume. Kwa hiyo kama ni mwanaume unaenda kuchukua nguo kwa mwanaume, kama ni mwanamke unaenda kuchukua nguo kwa mwanamke. Kundi letu alikuwa na wanaume yoyote, mwanamke yoyote, ilikuwa ni na wanaume tu. Tulikuwa watu kama 10 akiwemo na mwenyeji wangu. Ila sijui walivyokuwa wanajuana. Kwa wageni walikuwa wanapewa nguo nyeusi, wale ambao walikuwa ni wenyeji walikuwa wanapewa nguo nyekundu. Tulipofika pale tukapewa hizo nguo. Tulikuwa kama watu watatu, nakumbuka tulikuwa tumepewa zile nguo nyeusi. Wengine wote 7 wakawa nguo nyekundu. Tulipofika kuna eneo tulifika, njia ikawa imeishia hapo. Mbeleni kulikuwa kuna jiwe kubwa sana. Baada ya lile jiwe, huwezi amini mtumishi, msikilizaji wangu, lile jiwe, huyu ndugu yangu pamoja na wale wengine 7, kumbuka tuko watatu wenye nguo nyeusi, walienda kuligusa wote kwa pamoja. Na baada ya kuligusa walinyosha mkono kila mmoja wa kulia, na nguo zao ni ndefu kiasi kwamba wakiwa wanatembea mikono haionekani, lakini waliponyosha niliona viganja vya mkono vikigusa, wakagusa lile jiwe, lile jiwe likatoweka, na ulionekana mlango mmoja mzuri, na ilionekana nyumba moja nzuri. Ni nyumba nzuri unazozifahamu, nyumba nzuri ni nyumba nzuri, ila sasa mlango wa kutokea tukuona. Tulikaribishwa ule mlango, tulipofika tu ule mlango ulijifunga. Ni nyumba nzuri yenye thamani zote unazozifahamu, ni nyumba nzuri. Kuna starehe unayoifahamu kwamba hapa anakaa mtu akiwa na amani. Ni nyumba nzuri. Tulikaa pale siku ya kwanza. Kwa nini nitambua siku? Kwa sababu tuliondoka Alhamisi, lakini siku ya kutoka pale kwa Jumatatu. Tulitoka Alhamisi nyumbani, lakini siku ya kurudi pale tulipofika wilayani tukaambiwa ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo ina maana siku ya kwanza tulikuwepo pale, siku ya pili tulikuwepo, hizo siku zote tulikuwa mle ndani. Lakini siku ya mwisho ambayo ni kama Jumapili au Juma ngapi sijajua sasa ilikuwa ni siku gani au ni muda gani, kwa sababu mle hakuna mawasiliano, hakuna simu, hakuna muda. Tuliingia tukaitwa. Tukaitwa pale, yalitajwa majina yangu.
Fulani bini fulani, naam, uko wapi? Uko wapi? Akasema niko mbele yako. Ndivyo maelekezo ya mwenyeji wangu aniambia. Ukiitwa, ukiulizwa niko, mwambie niko mbele yako. Akaniuliza unataka nini? Nikamwambia mimi nataka maisha mazuri. Akasema maisha mazuri ndio. Huku tunahitaji kitu kidogo sana. Tunahitaji mtoto, tunahitaji damu, tunakuhitaji wewe mwenyewe. Mtumishi wa Mungu, naomba nikwambie, ukimwona mtu ana pesa ya maagano, hatoi ndagu au hatoi kafara mtoto, hatoi kafara mtoto, wala hatoi, hana jeraha lolote, ni kwamba yeye ndiye amejitoa kafara. Niliambiwa mambo matatu: kutoa mtoto, kujitoa mwenyewe kafara, kuwa na muda wa kuishi. Wakanipa muda wa kutafakari, wakaniambia tunakupa miezi 18 ya kutafakari, na tutakupa kazi, tutakupa na hiyo pesa unataka wewe, ila tunakupa miezi 18 ya kutafakari. Unatupa nini kati ya hivi viwili? Kutoa mtoto, kujitoa wewe mwenyewe, au kutoa maisha yako. Tukupe muda wa kuishi. Tunakupa miezi 18, umesharudi na kutuletea majibu. Na muda huu utakwenda kujaribu, lakini tunakupa hiyo pesa unataka. Kwa muda huu utakuwa na pesa. Nilipofika Kahama nikaendelea na habari ya kuchonga. Nilipoendelea kwa habari ya kuchonga ufundi seremala, tulikutana na jamaa mmoja wa kutoka Kigoma. Huyu jamaa mmoja kutoka Kigoma akawa amenipa aina fulani baada ya maisha kuwa ya magumu, ya ziki na shida. Akawa amenipa mbinu ya kutafuta pesa. Akaniambia tunatumia dawa ndugu yangu. Basi tuliamua kutumia dawa. Alinipeleka kwa mganga. Nilipofika kwa mganga, tuliondoka kwanza, tulisafiri kama masaa 5 kutoka Kahama mjini kuelekea eneo fulani inaitwa Kakonko kwa pikipiki. Basi tulifika kule maeneo karibia na Kakonko mapolini vijijini kabisa, tukakutana, tukafika kwa huyo mganga. Huyo mganga ni mama. Nafikiri kwa hapo Kahama wengi wanamfahamu yule mama. Tulikutana na watu wengi, kwa hiyo tulimaliza siku ya kwanza, ya pili ndio tukabahatika kuonana na yule mama kwa sababu mwenzangu alikuwa ni mwenyeji. Tulipofika pale, yule mama alinieleza akaniambia, bwana wewe unahitaji pesa. Nikamwambia ni kweli mimi nataka pesa. Ninataka pesa, maisha yangu. Alijaribu kunieleza maisha yangu ilivyo, historia yangu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kuna wakati sasa nina shida ambayo inakuwa inanizunguka kiasi kwamba ninakosa, ninashindwa nifanyaje. Aliniambia hapa mwanangu ndio umefika. Naomba siku ya leo uondoke hapa, utaelekea mashariki. Ukishafika mashariki huko saa 6 usiku utachukua chungu hiki hapa na mkeka huu hapa ambao ulikuwa ni wa mgomba, umetengenezwa mazingira ya mkeka na kile chungu. Akaniambia utaelekea mashariki mpaka utaposikia kitu kama filimbi imepigwa, basi hapo hapo ndipo utakapotandika. Utakaposikia tu filimbi imepigwa, basi hapo hapo ndipo utakapotandika na utalala. Asubuhi utaamka utakuja. Niliondoka mtumishi wa Mungu, niliondoka saa 6 usiku. Tena ilikuwa nafikiri ilikuwa imezidi kwa sababu ilikuwa ni zaidi ya saa 6 ninavyohisi. Ila sikuwa na kumbukumbu kwa sababu sikuwa na mawasiliano au saa. Kwa hiyo niliondoka tu, niliamshwa tukaondoka, nikapewa kile chungu na ule mgomba. Nikaambiwa nitembee kwa kasi, sio mwendo wa polepole. Kwa hiyo nilitoka kwa yule mganga, kumbuka ni polini, yeye hayupo karibia na miji, ila kuna vinjia vya kutokea. Kwa hiyo niliambiwa nifuate kwa mashariki. Nilitembea muda mrefu sana, karibia nusu saa. Kuna sehemu nilifika nikasikia inali, ikapigwa ndege akapita ile, nikasikia kuna wanaita nsuluzi kwa lugha ya Kimasuluzi, kuna sauti fulani wanazitumia ndege fulani huwa wanalia usiku. Basi huyo alipolia nikakumbuka, nikaoga ile dawa, afu nilipokuwa nimeoga ile maji yalipomwagikia nikatandika ule mkeka wangu. Baada ya kutandika ule mkeka, nikalala. Kama nilivyokuwa nimeambiwa kwamba utafumba macho, nikafumba macho.
Baada ya kuwa nimefumba macho kwenye yale maji, mazingira ya maji, kwa sababu yalikuwa pamelowana, basi nikajikunja maeneo hayo ambayo yamelowana, niliruhusiwa hivyo nisijikunja ambayo ni eneo ni chikavu. Nikaambiwa nifumbe macho. Baada ya tena niliambiwa atalia tena yule ndege na nitafumbua macho. Baada ya hapo muda kidogo kama dakika 3 nikiwa nimefumba na nimelala eneo lile. Kumbuka nina pensi tu nilikuwa nimevaa. Kilichokuja kutokea, niliibuka nikiwa baharini. Baada ya yule ndege kuja kulia, nilitokea nikiwa baharini katikati. Ule lile nani langu lile ambalo ni kama mkeka fulani ulikuwa huko vile vile, lakini ulikuwa hauzami. Kwa hiyo maji yanaingia juu pale yanapita na ninayakanyaga. Kwa hiyo nilikaa. Baada ya kukaa niliambiwa nitapewa maelekezo. Mtumishi wa Mungu, nilijikuta nipo katikati ya kijiji. Nilijikuta nipo katikati ya kijiji. Nikaambiwa kwamba wewe umekuja, umeagizwa uijie pesa. Hii pesa mpelekee huyo mama, lakini wewe utatusumbua. Ndio jibu nilopewa. Wewe utatusumbua, mpelekee, lakini wewe utatusumbua. Nikamwambia nitawasumbua kivipi? Akasema tumekwambia wewe utatusumbua. Nilipewa noti ya dhamani shilingi 100. Wale wazee wa zamani wanaifahamu noti ya dhamani shilingi 100 noti. Nikapewa ile noti. Alafu kwa maelekezo nilikuwa nimeambiwa nikimaliza chochote nitakachopewa basi nisinzie. Nilifanya hivyo. Wale watu walikuwa na mazingira ya kwanza hata hawajulikani. Ni kijiji, ni kama kijiji fulani, lakini ni watu warefu. Yani nyuso zao hazionekani asili yao. Sio kwamba wana makanzu meupe, hapana. Ni watu tu kama mazingira yani wachafu chafu. Yani mazingira nilivyohisi ni kama vile kuzimu fulani. Hapakuwa na amani, hapakuwa na baridi wala hewa yoyote ile ambayo ilikuwa inaweza kufanya mtu kapenda kuishi kule. Nilitumia kama dakika 5, sijui ndivyo ilivyokuwa, lakini baadaye hapo nilifumba macho na nikaibuka juu, nikajikuta niko juu kwenye kale kaeneo nilipokuwa nimelala. Nikakunja mkeka wangu, kile kichungu nilipokuwa nimeambiwa nikakivunja pale pale. Nikaanza safari ya kurudi. Lakini ni mazingira yalikuwa yanaonekana kama ni alfajiri sasa tayari. Sikuchelewa, ule mwendo niliotembea kama nusu saa, lakini nitumia kama dakika 5 tu nikawa nimefika nyumbani. Kutoka eneo nilikuwa nimelala. Ila wakati wa kwenda nitumia kama nusu saa, wakati wa kurudi sikuchelewa, nikawa nimefika nyumbani. Nikamkuta yule mama yupo mlangoni, akaniambia naomba hela yangu, nikampa ile pesa. Akakata kipande cha ile pesa akanipa. Baada ya kuwa amenipa ile pesa, akaniambia mwanangu, sasa endelea. Pesa hii nenda kaweki kwenye mkoba wako. Nenda kahifadhi kwenye mkoba wako utakao unatunza pesa kila mwezi. Kaweke kwenye mkoba ama kwenye sanduku utakaloweza, ukipenda tengeneza sanduku, tafuta kikapu, basi weka hii pesa, kipande cha ile shilingi 100. Weka ile pesa. Pesa yako kila mwezi unakata. Kama ukifanya biashara ya milioni 1, basi chukua 100,000 weka kwenye ile pesa, kwenye hiyo mkoba. Alafu mimi nitaendelea kuwasiliana na wewe. Fanya hivyo ndani ya miezi 2, alafu utarudi kwangu. Nilirudi, ninakumbuka, naomba tu nimseme huyu ambaye anaitwa, ameshafariki yeye. Huyu anaitwa marehemu Sakala. Naye tayari ameshafariki, huyu ambaye alinipeleka. Basi nikawa nimerudi, tukarudi naye mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani, kwa maelekezo niambiwa nisifike nyumbani mwenyewe. Nikifika basi niwaite kama atakuwepo mke wangu au nimwite mtu yeyote nipokee ule mzigo, ila sio ile pesa. Basi mimi nilipofika ilikuwa ni saa 12 jioni, tukiwa na pikipiki, nikamuita waifu akanipokea, nikaingiza begi, akaingiza begi ndani, ila pesa nilikuwa nayo mfukoni mwenyewe. Nilipofika Nikawa nimepewa na dawa nyingine ambayo ningeoga usiku. Lakini nikawa nimepewa hilizi moja ambayo niende nikaiweke kwenye ofisi yangu ya kuchonga ya kiwandani ambayo itakuwa hapo. Lakini masharti ni kwamba kile kikapu ni lazima niweke pesa 10 ya pesa ambayo nitakuwa nimeipata. Lazima iwekwe mle kila mwisho wa mwezi. Lakini ni lazima nile nyama kuku. Yaani lazima nile nyama, lakini ni lazima nisimwambie mke wangu. Sharti la kwanza, mke wangu asikione kile kikapu. Lakini lazima nichinje kuku kila mwisho wa mwezi. Damu napoichukua kuipeleka mle, mke wangu asione. Kwa hiyo nimpelekee tu kuku akiwa amechinjwa. Nilazimika kufanya hivyo. Niliendelea maisha hayo, nikawa nachinjia kuku sokoni na kinga ile damu kwenye kilambo, nanunua kuku sokoni na kinga ile damu kwenye kilambo, afu namchukua kuku na ni kama vile unavyojua mjini wanasaidia mpaka kunyonyoa kuku, kukatakata, wanakutengenezea, lakini mimi damu naondoka nayo. Nikishaondoka nayo ile damu nafika na mimina kwenye kile kikapu. Nilikuwa na chumba peke yake, ilibidi nichukue chumba peke yake kwa sababu ya kile kikapu. Na kila mwisho wa mwezi naweka ile pesa. Maisha yaliendelea, nilipata wateja wengi wa mgodini ambao walitaka kumshirikisha kwa sababu ndivyo ilikuwa maagizo ya mganga kwamba mke wako asijue na wala kile kikapu asikione mke wako. Basi nilifanya hivyo na kweli nilipata oda nyingi. Siku moja nikawa nimesafiri, nimekuja polini kwa ajili ya kukusanya mbao. Nikamwacha mke wangu kule. Mama mwenye nyumba alikuwepo pale, tulikuwa tumepanga, ni bibi mmoja ambaye amenunuliwa nyumba na mtoto wake ni mkurugenzi, alikuwa maeneo ya Rufiji, alikuwa ni mkurugenzi kule, ila alikuwa anaishi Kahama. Na alikuwa amenunua nyumba kubwa tu. Mimi nikawa nimechukua vyumba vitatu, chumba kimoja sebule na chumba kimoja kilikuwa kifunguliwi, na nilimuomba asikifungue mke wangu. Nilipokuwa nimekwenda kwenye kuhemea mzigo, mazingira ya mawasiliano yakawa hamna, lakini ilikuwa ni masika, tulizama. Yule mama mwenye nyumba alikuja. Alipokuja alikuta nina kama miezi mitatu sijalipa pesa. Na nilikuwa nimeshachukua pesa yote kupeleka polini. Kwa hiyo hakuwa na pesa. Kwa hiyo yule mama alikuja pale kwa hasira na akasema, kwanza kuna chumba hiki hakitumika, kina nini? Sijajua, naomba chumba kifunguliwe hiki. Kwa sababu kama mkitumii, na nimeambia mkitumii ila mnakilipia pesa, msije mkawa mmekaa na nguvu ya giza humu mfanye mambo au naua au mmeo ni mjambazi. Kwa hiyo yule mama alilazimisha sana kuifungua kile chumba. Kwa bahati mbaya akawa amefungua. Walikutana na ile damu na kile kikapu kule. Kwa hiyo mambo yangu yakawa yameharibika. Nilikamatwa na gemu ule mzigo kuanzia siku hiyo hiyo nilipokuja kubeba, tunatokea maeneo ya Uloa tunakuja kwenda Kahama. Tayari nikakamatwa na mzigo wa mbao na wa gemu kwa amekamata. Zilikuwa ni pisi kama 600 za mwininga. Zilikuwa zimekamatwa. Mambo yangu yakawa melosi kuanzia siku hiyo. Lakini nilipokuja kurudi nyumbani, kile kikapu sikikuta, nikuta kile chumba kiko wazi. Niliporudi kwa mganga, mganga akaniambia, wewe maisha yako umeyachezea mwenyewe. Nilikwambia mke wako asione kile chumba, asikiingie kwenye kile chumba, lakini wewe ukawa umeruhusu mkeo ameingia kwenye kile chumba. Sina jinsi ya kukusaidia, labda angalia kwa wenzangu, ila mimi nitakuwa nimeishia hapo. Zaidi ya hapo akanipa tu dawa.
Na pengine hicho kikapu kilikuwa na nini na nini?
Kwenye kile kikapu nilikuwa nimeweka pesa, ilikuwa pesa ambayo nilikuwa naweka kila mwisho wa mwezi. Yaani ndani ya kumi changu ambacho, yani ndani, kama nimefanya biashara ndani ya milioni 1, nilikuwa mwaminifu, lazima niweke 100,000 mle. Hapo ndo nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, tunafia sisi kipindi tunawaona watu wanatajirika kwa mashetani, nguvu za giza, kwa sababu ya sisi tunakuwa sio waaminifu kwa Mungu wetu. Hawa ambao walioko upande huo ni waaminifu sana. Akiambiwa toa mtoto, anatoa mtoto. Akiambiwa toa fungu la 10, anatoa fungu la 10 na anafanikiwa. Sisi hatufanyi hivyo kwa Mungu. Unakuta tunatumia mbinu za ujanja ujanja. Mungu atusaidie. Baada ya hapo sasa kulikuwa kuna hiyo damu ambayo nilikuwa naweka damu na fedha. Hizo damu nilikuwa nazimiminia damu. Lakini uelewe kabisa kwamba kila mwisho wa mwezi ukiweka unakuja unakuta pesa haimo.